Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa baada. Ndugu zangu watazamaji, niko na vijana wawili, kijana mmoja akiwa ni shekhe wetu Al-Amin na huyu ubavuni mwangu ni Omar Ali ambaye ni ndugu yake ustadhi wetu hapa Al-Amin, na tuko hapa kwa minajili ya kuelezea mkasa ambao umempata kijana wetu kama huyu. Huyu ni kijana ambaye hivi sasa yeye ana mke na watoto na alhamdulillah anajitahidi kutafuta hiko kibarua au kuendeleza kibarua chake ili aweze kulisha familia yake, na kibarua chake ilikuwa ni kusukuma bodaboda ili aweze kutarazak na kuweza kujikimu kimaisha yeye na familia yake, lakini kwa bahati mbaya akapata accident na akaweza kuumia mkono kama mnavyoona, na hivi sasa ameambiwa na madaktari ili mkono urudi uwe sawa, basi ni lazima atiwe chuma, na kutiwa hiko chuma gharama yake ni shilingi 170,000. Kwa hivyo twaomba watazamaji wapendwa, kwa yoyote ambaye ataguswa na jambo kama hili, basi atutumie mchango wake kupitia namba za simu za mandugu zetu wawili kama hawa. Tutaweka namba mbili, namba ya Sheikh Al-Amin na namba ya ndugu yetu Omar Ali. Basi tutafurahi kwa yoyote ambaye kwamba ataweza kuitikia mwito kama huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Omar Ali. Kwa majina naitwa Omar Ali. Nilipata accident na mwenzangu wakati tunaelekea Malindi. Mwenzangu alifariki, mimi ni Allah akanijalia bado niko hai mpaka sasa, lakini mkono ulivunjika mara mbili. Sasa hivi unahitaji chuma kwa sababu haiwezekani mpaka ipatikane chuma. Na pesa daktari aliniambia anahitaji 170,000 ndio mahitaji yote mpaka mimi kuwa sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Na ndugu zangu wapendwa watazamaji, nafikiri mumesikia kadhia ambayo kwamba iliyofikia ndugu yangu ambayo kwamba tuliozaliwa naye tumbo moja, na tufahamu ya kwamba ajali haina kinga, kama wanavyosema wenyewe, ajali haina kinga. Alikuwa katika pilka pilka zake za kujitafutia riski, lakini qaddara Allahu wa mashaa faala, akawa ni mwenye kupata ajali katika hali yake ya kutafuta riski, akawa ni mwenye kupata ajali. Yule mwenzake ambaye kwamba alikuwa amembeba, baada ya muda alikuwa ni mwenye kufariki katika ajali kama ile, alikuwa ni mwenye kufariki, ila yeye Allah subhanahu wa ta'ala bado alimpa nafasi ya kuendelea kufanya nini? Kutarazak. Pamoja na kwamba alipata ajali kama hii akaumia shingo kama mnavyomuona shingo yake, na pia vile vile mkono wake uliumia. Ndiyo madaktari wakamwambia ya kwamba ili uwe sawa mkono ni mpaka utiwe chuma, utiwe chuma. Na kama walivyosema madaktari, kila atakapochelewa kutia hii chuma ambayo ile mifupa itafanya kama kukomaa, kisha itakuwa vigumu ile chuma kuingia katika sehemu ambayo kwamba inayostahiki. Na kama alivyosema kwamba gharama inayotakikana ni 170,000. Kwa hivyo twaomba wahisani kwa wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzukia, tufanyeni hima hima ili tufikishe idadi kama hii ambayo kwamba inayotakikana, ili tumpeleke ndugu yetu awe ni mwenye kutia chuma katika mkono wake. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwamba yule atakayemuondoshea mwenzake shida katika shida za duniani, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuondoshea shida katika shida za siku ya Kiyama. Kama tunavyofahamu ya kwamba siku ya Kiyama, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, ni siku ambayo kwamba ni nzito. Kwa hivyo hapa duniani ukiwa utakuwa ni mwenye kumuondoshea mwenzako shida, basi Allah subhanahu wa ta'ala siku ile naye pia atakuwa ni mwenye kukuondoshea shida kama hizo. Kwa hivyo tunawaomba wahisani kwa moyo mkunjufu, twawaomba insha Allah kwa kila mwenye uwezo tutashukuru. Mpaka hapa sina la ziada, napeleka mskani kwa shekhe wetu Abu Shuraim, Allah amhifadhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi tu ni kwa mara ya pili ni kuambia tu Ni kuwahimiza tu ili muendelee kumchangia kijana wetu ili arudi katika hali yake ya kawaida na aweze kuendelea na kazi yake ya kuweza kulisha familia yake. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.